Watu wanauliza swali, kwa nini vitu ya upuzi ina trend hapa kwa TikTok? Kwa nini vitu ano, watu wanauliza, kwa nini watu wanaongea vitu ya useless wanapata magift hapa? Watu wanauliza, kwa nini watu wanaongea takataka wanapendwa na watu hapa kwa TikTok? Hii swali tulikuwa kwa live moja kwa Pascal, wanaitanga Pascal Sungu au Pascal Sundu. Tulikuwa kwa life yake, tulikuwa nauliza hii swali kama magentleman, mbona vitu ya useless watu napenda? Mbona watu naongea takataka, watu nawapea gift? Mbona watu ambayo wako naitaje behaviorless, hawana heshima, watu ndio wanapenda kwa TikTok hapa? Answer ni simple. Hii TikTok wengi wamejaa hapa, wengi wamejaa hapa. Nataka kuambia watu wamejaa kwa hii TikTok ni wanawake, tuelewane. Wanawake ambao wamejaa kwa TikTok na wanaume, wacha nikuambie watu kwa jumla, mwanamke au mwanaume, wengi hao wamejaa hapa. Ukiangalia mzuri, utapata wengi yao walikuwa malaya, na mzungumzo ya malaya au mzungumzo mtu ambaye anajiuza ikwangi safi, inakuanga sehemu nyeti. Sawa, hiyo ni point number one. Wengi wamejaa hapa ni uzinifu wa kahaba, wamejaa kwa TikTok. Hao ndio namba kubwa kwa hii TikTok, wanaume, wanawake, sana sana ni wanawake. Ukisikia vitu wanaongea ni sehemu ya nyeti, ukisikia kitu wanaongea sehemu ya siri, ukisikia vitu wanaongea tendo la ndoa. Hiyo ni number one. Number two, kwa nini wanapenda vitu za ujinga, vitu za fala? Nikwambia wengi hao ni wanawake, wanapenda vitu ya kusengenya, ikiwa ni wanaume, ikiwa ni wanawake, wanapenda kuongea juu ya mtu, kusengenya. Hata kama anasema ukweli, anasema uongo, anapenda kusengenya. Na wale ambao tunajua wanapenda kusengenya sana ni nani? Wanawake. Hiyo ni kitu ya pili. Kitu ya tatu, wanapenda matusi. Na wale ambao wanapenda matusi kwa dunia hii ni wanawake, wanapenda matusi. Ndio maana watu wanapenda hizo matusi zao. Niwaambie watu ambao wako hapa hawana tabia, watu ambao hawaendi kanisa, watu ambao hawaendi mosque, watu ambao hawatambui Mungu, watu ambao wanatambua kujulikana. Wengi yao sana hapa ni magei, malesbi, LGBTQ ambao hawana heshima yoyote na society, hawana heshima yoyote na Mwenyezi Mungu. Hawa ndio wamejaa hapo kwa TikTok. So ukiuliza kwa nini watu wanapenda vitu upuzi, hizo vitu imetaja zote ni upuzi. Hakuna kitu ya kwenda juu, hakuna kitu ya maendeleo. Hao wote 100% hapa wanapenda vitu naitwa uongo. Wao watu wa TikTok wanapenda vitu naitwa uongo, hawapendi ukweli. Hawa watu unaona hapa kwa TikTok, watu nasema wanapenda vitu ya upuzi. Kwa nini? Nimekuambia society ambao wametoka. Kama mtu alitoka kwa street ya kujiuza akakuja hapa, unagani kitu gani atakuja kuletea hapa? Kama mtu ametoka kwa street ya kunyang'anya watu mabwana amekuja hapa kwa TikTok, ni kitu gani imemleta hapa? Kama mtu ametoka street ya kuoana na wazee na wazungu wazee amekuja kwa TikTok, ni kitu gani imemleta hapa? Kama watu wametoka kwa street ya kuiba amekuja kwa TikTok, ni kitu gani imemleta? Kama watu wametoka kwa street ya kuuza pombe kwa mabaa amekuja kwa TikTok, ni kitu gani ameleta? Kama mtu ametoka kwa street ya kuua watu akakuja kwa TikTok, ni kitu gani atakuja kuongea muhimu hapa? Hawa watu wa TikTok 100% wanapenda vitu ya upuzi, vitu ya takataka, kwa sababu society ambao wametoka. I'm telling you the truth. Hapa wamejaa wachawi, hapa wamejaa wakahaba, hapa wamejaa wawizi, hapa wamejaa wakora, hapa wamejaa wawiza wani, yaani vitu za upuzi hana class ndio wanapenda. Uchi ya mtu, chai ya mtu, ujinga ya mtu, hizo ndio vitu napenda. We kuja hapa na masomo yako, unataka kufundisha watu setbook hapa ya kitu fulani, utabaki peke yako. We kuja hapa unataka kufundisha watu udaktari, Utabaki peke yako. We kuja hapo unataka kufundisha watu mechanic or driving school, we utabaki peke yako. We kuja watu unataka kufundisha watu wa kadhaa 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 society, utabaki peke yako. Wanapenda vitu ya chai, wanapenda vitu ya kiki, wanapenda vitu ya matusi. Hizo ndo klasi yao. Na nimesema watu wa TikTok hapa wote ni wachafu. 1% ndio wasafi, 99% ni wachafu.